Anza.
Haya, tueleze majina yako na labda tueleze shughuli ya leo ni gani hapa, kwa nini uko hapa?
Naam. Kwa majina mimi naitwa Said Twaha Mohamed na mimi nawania kiti cha ubunge hapa Mvita, na siku ya leo ni siku ya Eid. Nimeona nilete watoto wa Mvita wote pamoja, kwa sababu kuna wengine sasa hivi hali ni ngumu, watu watakula ni tabu. So je, raha kama hizi itakuwa ni gharama kubwa kwao? Maanake ilikuwa inabidi wazazi katika hii hali ngumu waende tuseme Makadara, waende walipe watoto wao wapate kucheza. Nikaona wacha kwa ule uwezo wangu mdogo alionijalia Mwenyezi Mungu nitoe nilete mabembea hapa, nilete ma ice cream, ma snacks na kila kitu, watoto wangu wa Mvita waje washerekee na mimi. Naam.
Na labda pia wakazi wengi wamelalamikia sana swala la uchumi, na kwa sababu ya hizi sherehe za Eid al Adha wengi hawakuweza kufanya sherehe.
Naam.
Labda wewe kama kiongozi, kando na hii, kuna nini kingine ambacho umefanya?
Naam, jana pia tuliweza kuganyiza mbuzi 50 kwa kila ward, nilipeleka mbuzi 10 10. Alafu pia kuna mbuzi zingine 12 na ng'ombe 5 ambazo tumechinja pia leo tupate pia kuganyiza maeneo mengine, kwa sababu tuelewa kwamba hali ni ngumu na mtu pia kitoweo pia ni ngumu. Na siku hii tuadhimisha ile, sisi tunasema kwamba Nabii Ibrahim alikuwa amtoe mwanawe wa pekee. Alipotestiwa na Mwenyezi Mungu akaonekana imani yake ni nzuri, yani ana imani thabiti, basi Mwenyezi Mungu akamteremshia kondoo apate kumchinja. Basi na mimi nikaona ni fursa hii kubwa, nikaweza kuganyiza jana mbuzi aitwaje mbuzi 50, na leo tumeweza kuchinja mbuzi 12 na ng'ombe 5, pia tukizidi kuganyiza wananchi wa Mvita inshallah. Naam.
Shukran sana. Na labda nikuulize, una wito gani kwa Waislamu wakisherehekea na Wakenya wote kwa jumla, ikilinganishwa kuwa zimebakia siku chache tu kabla ya uchaguzi?
Wito wangu ni mmoja kwamba tudumishe amani, kwa sababu sisi sote ni ndugu na kuna maisha baada ya siasa. Siasa imebaki siku 29 tuingie katika general elections. So there is life after elections. Tuzidi kuishi kama wandugu, tuzidi kuishi pamoja kwa amani na inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia kila la kheri. Asante.
Ili sisi kama Mvita wote tuwe na ule umoja na tuudhirishe ule umoja kwamba sasa tuweza kula pamoja na kusherehekea pamoja kama jamii. Na ningependa kumshukuru sana, manake tumekuwa watu ambao tumetoka tabaka mbalimbali, na hata hapa ambao wako hapa kuna Wakristo pia na pia kuna Waislamu. Na Nabii Ibrahim, the same ile Abraham ambayo alikuwa tested na Mungu, ambao kwa Kristo pia naye ni hivyo hivyo tu, na iliweza kuonekana kwamba obedience yake ilikuwa iko sawa, na pia uzuri aliweza kuonyesha kwamba naye anamtii Mungu zaidi.
Kabisa.
Na hii inatukumbusha pia mafundisho mengi sana kwa Biblia. Na pia kupitia hapa ni watu pia wananchi wanaweza kujionea vizuri kwamba kuna kiongozi pia ambaye ameweza kujitolea pia kwa jamii. Wale ambao ameweza kuangalia pia na wale jamaa wasiojiweza, ameweza, si kwamba yeye peke yake ndo ali vizuri siku ya sikukuu, ameweza kuwaganyia pia chakula ile siku ya sikukuu, ili kama anakula hata kuwa na ile hukumu ya kwamba kuna mtu pale hakuweza kula vizuri na ilikuwa leo ni sikukuu.
Tuna mtu wa kutufadhili, lakini hii sikukuu ya leo tumefurahi sana. Mheshimiwa wetu Twaha tunapaa na yeye kwa sababu ametualika maskini na wale wanazo, hakuchagua mtu. Amealika watoto, wamama, wazee na vijana, kila mtu aje ajivijari. Sisi wamama wenye tuko hapa pamoja na mimi tumefurahi sana juu ya mheshimiwa wetu. Mheshimiwa, Mungu akubariki, na hii kiti tutakupa 100%.